Hivi unamleta mchezaji kama Yao, mfuate mwana Simba yote muulize Yao vipi? Wewe muulize mshabiki wa Simba yote Yao vipi? Atakwambia anajua Maxi, anajua Pacome, wote wanawatajia wenyewe wanakwambia anajua. Sasa mbovu nani sasa? Sasa nenda kwao kule. Hawana wachezaji, kwa wanabaki ni wale wale. Sasa kikosi chao kile bado.
Kevi Mwananchi, mengi tuliyozungumza, nikasema bwana siwezi kuondoka bila kumaliza na wewe.
Ndio.
Ndugu yangu, kwa ulichokiona katika mechi za watani zako Simba pamoja na wewe katika michezo ya kimataifa, komenti yako ni hipi katika michezo yote miwili ambayo umeitazama?
Kwanza nashukuru kwanza kwa upande wetu sisi watu wa Yanga, hichi kitu tunachokiona ndio tulitarajia. Unapofanya usajili mzuri ndicho unachokiona. Mpira sio sehemu za kupiga piga tantalamba, mpira unaonekana uwanjani. Usajili tuliofanya sisi Yanga leo ndio huu tunauona. Quality player waliokuja Yanga huwezi kufananisha na wenzetu. Wenzetu ndio kuna siku tushaongea, nishakwambia hapa. Utofauti wa sisi Yanga na Simba ni sehemu moja. Simba wamesajili wachezaji wenye majina mgongoni mazuri. Wenye majina mgongoni mazuri, ila ndani ya pichi hawakioni kile ambacho walitarajia kupitia kwenye majina yao.
Mazuri kivipi yani? Mtu
Mgongoni. Kwa mfano, mchezaji kama Miquissone alishapita Simba.
Na jina zuri huyo.
Alishapita Simba akafanya vizuri, akaenda Al Ahly. Ana jina zuri, akaenda kule. Wamemrudisha kwa kupitia jina lao mgongoni kwamba alifanya vizuri Simba. Kaja hapa.
Kwa karudishwa jina.
Karudishwa jina.
Karudishwa Miquissone yule.
Yale mapungufu hayo sisi tushayafanya na tushajirekebisha, tushajua mapungufu kama hayo. Tushamleta kina Tusila, tumejionea. Unamleta mchezaji ambaye ana jina, huyu alitufanyia vizuri. Lakini itazame Yanga sasa hivi. Hivi mchezaji kama Yao Yao unaweza ukamjaji wewe?
Kwa hiyo unataka kusema mtu kama Mayele hawezi kurudi tena Yanga?
Mayele Mungu amsaidie, anaenda mbali yule. Pale anapita pale.
Kwa Yanga hawezi kuja.
Piramidi anapita yule, yule anaenda Ulaya yule mtoto. Yule anajua. Hata mchezaji mwenyewe anamweka benchi kwa timu ya taifa anacheza Ulaya yule. Kila akitoka yeye yule mchezaji akiingia Mayele national team anatupia. Hii mara ya pili. Itafika kipindi kocha sasa una huyo wa Ulaya huyu ngoja nimweke nje huyu. Acheze Mayele. Mayele Mungu anamsaidia anapita mbali yule. Yule katika wachezaji wa kigeni waliokuja Tanzania. Haki ya Mungu sikufiche, jamaa anajitambua. Katika wachezaji wa kigeni waliokuja Tanzania anajitambua yule Mayele yule. Kama na hao ambao wako sasa hivi watajitambua kama Mayele, wengi watapita kwa usajili ambao uko Yanga. Mimi sina wasiwasi. Kwa mechi kama ya Kigali tupocheza kule na wale jamaa, si umeona mwenyewe? Japo wanabeza. Kila timu Yanga tucheza nayo wanabeza. Tumecheza na Azam ngao jamii kule. Tumepiga 2-2, wamebeza timu mbovu. Tumecheza na wao wenyewe sasa, tumepiga goli 2. Ndio mara ya kwanza mitoka nimezaliwa nimeona dabi mtu anafunga goli 2 zote zinakataliwa. Wanakimbilia kwenye penalti. Penalti kwa ushindi ule pale hata ligi lazima watachukua staili, sawa watachukua. Yaani ufungwe sio goli. Waende kwenye penalti washinde, watachukua NBC. Ila kwa ndani ya dakika 90 hakuna timu yenye inayocheza mpira kama Yanga, hakuna. Kila timu watasema hivi timu dhaifu, timu dhaifu, timu dhaifu. Kama wewe unaulizia timu nzuri timu gani? Maki ligi bado inaendelea. Kesho tunacheza na Namungo. Tutamfunga Namungo, atasema timu dhaifu. Tutauliza tucheze na nani mwingine? Kwa upande wao, kwa tathmini kwa timu yao ile. Kwa timu yao ina mapungufu mengi. Wamefanya usajili wenyewe. Kwa wao wenyewe wanaamini usajili ulikuwa mkubwa. Lakini angalia mchezaji anayewabeba tena ni nani? Ni yule yule mchezaji wanamtegemea wao ni Chama. Lakini kuna Onana mule sijui, kuna huyo mwingine ndo Klamu anasema hivi siku ya mechi anaumwa goti sijui, wamemruhusu wameenda kwao kakatibiwe. Sio ana huyo anasema si Fandoi Maloni huyo ndo kila siku ndo maboko. Kwa hiyo wao wamesajili wachezaji kile walichokitarajia hawakioni. Kwa mwisho wa siku mwenyewe nawapongeza wanavyomliliaga Chama, hata niwapongeze wana haki. Sasa kila wanaomsajili alete challenge kwa Chama, aleti. Sasa wewe Onana leo anaweza kumweka benchi Chama tena? Hawezi. Kwa msimu ujao watamuacha tena naye huyo. Tutatangaza bwana anakuja mchezaji mwingine umeme utakatika, atakuja tena tutaona yale yale. Kwa hiyo mimi msimu mimi nawashangaa tu, ila wanachotakiwa tu watutazame sisi na wajifunze kupitia sisi kwenye usajili. Sisi tulipata tabu nyuma, tushaletaga watu nyuma kwa mambo haya haya, tushaleta kina Ipe hapa. Wakina Sibomana tushaleta, lakini sasa hivi tumejifunza. Sasa hivi unamleta mchezaji kama Yao. Mfuate mwana Simba yote muulize Yao vipi? Wewe muulize mshabiki wa Simba yote Yao vipi? Atakwambia anajua Maxi, anajua Pacome. Wote wanawatajia wenyewe wanakwambia anajua. Sasa mbovu nani sasa? Sasa nenda kwao kule. Hawana wachezaji, kwa wanabaki ni wale wale. Sasa kikosi chao kile bado
Kuna wachezaji.
Wana wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza.
Au ndo majina
Ndo majina kikosi cha kwanza. Alafu na timu unaikalili kwa mfano.
Leo Simba kesho anacheza, kesho kutwa anacheza na Coast. Yaani Kapombe awe fiti, Israel Mwenda awe fiti. Alafu kocha yule Robertinho amweke Israel Mwenda, Kapombe akae benchi. Mashabiki wa Simba wanaandamana, hawataki. Wanataka wale wale Kapombe, wanataka Shabalala. Ndio wanataka wachezaji na ndio wachezaji hao hao wanaikosti timu kwenye kufungwa. Goli la kwanza nimepita kwa nani? Kwa hiyo Kapombe huyo. Haya, Mungu angekuwa ndio angekuwa Israel Mwenda pale, ungesikia matusi humu. Hey, haya yule golikipa alomsajili mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi kwa wao, kwa timu yao walikuwa nayo, sisi tunawasikitikia. Ila wajifunze na waitazame Yanga kwa uzuri, wasitazame Yanga kwa ushabiki. Mimi nimemaliza kwa hilo hapo kwambia, kama una swali lingine niulize.
Mtani wako vipi?
Nani Simba?
Dhidi ya Power Dynamos.
Power Dynamo, nani Simba? Muona wale Power Dynamo wale? Tungecheza nao sisi Yanga wale. Tungewapiga wale, ungesikia timu dhaifu ile. Sikufichi. Wale wana ubora wote. Kama ndio mpira wanacheza Power Dynamo vile, alafu wanasema wana malengo ya klabu bingwa, alafu wana malengo ya kucheza na Al Ahly kweli kwa mpira ule pale.
Wanakwambia Power Dynamos wamecheza kwao, wamecheza na mtu ambaye ana nyumbani kwao. Nyewe mmecheza na timu ambayo ina matatizo mengi, alafu mmechezea ugenini, timu ambayo imekimbia, wakimbizi wana njaa.
Kwani alafu ujue uzuri ujue. Unajua uzuri unamuuliza mtu ambaye ana kumbukumbu na mipira ujue. Zamalek kafa hapa. Zamalek kafungwa hapa CHAMAZ. Juzi mechi ya kimataifa wametozwa faini wachezaji wao wote. Hapa kafungwa Zamalek na timu toka Djibouti hiyo hiyo. Ambapo Yanga tumefunga timu toka Djibouti hapa, Zamalek kapigwa hapa hapa. Ule uwanja tuliocheza sisi Kigali ule. Pale kacheza APR na Pyramid pale, wametoka bila bila. Uwanja ule ule. Sasa wewe mimi Yanga nikicheza na El Merreikh pale nikimfunga wanashangaa nini? Shida wao wanakalili. Hawa ni mashabiki waliokalili Yanga, Mateo Anthony. Yanga kina Yusufu Muiru, Yanga kina Vincent Dante ndio wamekalili ile. Kwa mashabiki wengi wa Simba wanaenda na zama zile zile. Wanashindwa kujua je, Yanga ile tulikuwa tunachukua Simba sio wabovu kihivyo. Ila wewe unaona wabovu Simba kwa sababu gani? Kwa ubora wa Yanga. Simba alikuwa anataka kiharibu huko. Wakija kwenye ligi ya ndani walikuwa wanafanya vizuri kwa sababu gani? Yanga ndio walikuwa kina Rafael Daudi, Yanga wakina Mohamed Banka, Yanga ndio kina Mateo Anthony. Kwa Simba anakuja kwenye ligi hii anachukua ubingwa. Hii ya sasa hivi inakuwa ni ngumu. Akiharibu kule, akirudi huku anaikuta Yanga imesimama. Kwa hiyo wewe utaikosoa Simba mbovu kwa sababu huyu aliyekuja sasa hivi ni bora kuliko wewe. Lakini Yanga sisi tungekuwa ni wabovu sisi. Simba naye angekuwa anaharibu kule klabu bingwa, akija kwenye ligi akichukua ubingwa usingeona mapungufu yake. Ila sasa hivi mapungufu amo yaone kwa sababu ya quality player ambao Yanga sisi tunao na ubora wa timu, ndio maana Simba utaiona mbovu. Umeona bana? Kwa hiyo kwa Simba ile pale watasubiri tu, hata msimu huu watajitahidi nafasi ya pili. Ila kwa ubingwa kwa Yanga hii hapa wasahau.
Kwa ubingwa msimu huu wasahau maneno ya Kevin Mwananchi. Mwananchi, shukran.
Kwa Yanga hii hapa wasahau.
Kwa ubingwa msimu huu wasahau maneno ya Kevin Mwananchi. Mwananchi, shukran.